Maisha yangu mimi naomba nitembee na wewe milele.
Ayachezea Yesu maana ni mwema. Oh, nitembee nawe, nawe, nawe. Makofi, makofi, makofi. Bariki, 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 bariki. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba. 1, 2, 3, 4, 6. Waimbaji, Mungu awabariki. Ningeomba kila mmoja achukue nafasi yake akae. Chukua nafasi yako ukae. Nataka tusome kitabu cha Mathayo 16:24, 25 na 26. Nataka tuongee kuhusu kanuni za mwanafunzi, the principles of a disciple. Wale ambao wanatutazama kwa Facebook Live, majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la CWC. Bwana amekuwa mwema na amekuwa mzuri. Nataka nilete neno la Mungu kwenu. Ningeomba tukafungue moyo wako, kuwa na moyo wa kutarajia. Bwana atanena na wewe na atazungumza na wewe. Wakati Bwana atakaponena na wewe, ujue ya kwamba ni wakati wa kugeuka na ni wakati wa kumfuata Yesu kwa jina la Yesu. Nitasoma kama umefika pale Mathayo 16:24, ningeomba useme amen. Kama umefika Mathayo 16:24, sema amen. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake Ataipoteza. Na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. 26. Kwani atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Jina la Bwana na libarikiwe. Nataka niongee kuhusu hizi kanuni tatu za mwanafunzi ambaye ameokoka. Wandugu, nataka mjue ya kwamba kila mmoja hapa ni mwanafunzi, na wanafunzi wetu ulikuja ama ulianza pale Yesu alipoingia ndani ya maisha yako, ama wakati ulipomwamini Yesu na akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo ulikuwa mwanafunzi. Na wakati ulipokuwa mwanafunzi ama wakati Yesu alipokuita, kuna mambo ambayo anataka ukaanze kuyatii na kuyafuata. Kuna hali ambazo unatakikana kama mwanafunzi ukapate kuziacha. Kuna mambo ambayo unatakikana ukapate kuimprove katika maisha. Ndio wakati unapofanya hivyo, jambo ambalo litakuwa ni ya kwamba Mungu atakuangalia ama Yesu atakuangalia, atakuona sasa unaanza kukamilika kuwa mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wa kweli. So Yesu anasema mtu akitaka kunifuata, anasema na ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake na anifuate. So hapa kuna jambo moja ambalo tunachukua kwa hii scripture. Neno la kwanza ambalo tunachukua, nataka tuchukue neno kufuata Yesu ama following Jesus. Mungu anapokuwa mbinguni anataka aone ya kwamba tumemfikia, na Mungu wetu ako mbinguni, ako kwa mioyo yetu. Jambo ambalo anataka aone kila mmoja anamfuata. So Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. So kila mmoja ambaye anataka kumfuata Yesu, jambo la kwanza ni kutengeneza uhusiano wako na Yesu. Ukitaka kuona Mungu, ukitaka kuona ishara zake na mkono wa Mungu, hakuna njia nyingine. Njia ambayo ni bora ni kutengeneza uhusiano na ukaribu na Mungu. Maana utakapofanya hivyo, Mungu atatengeneza makao ndani ya maisha yako, na anapotengeneza makao, uungu unapokuwa ndani yako, jambo ambalo litafanyika, utabadilika na utaanza kufanana na huyu Mungu. Na unapofanana na huyu Mungu, then ule utatu wa Mungu utaanza kuishi ndani yako, na unapoishi ndani yako, chochote ambacho unahitaji kitakuwa kinafanyika na utakuwa unamshukuru Mungu katika hiyo hali. So ili Mungu atutoe ama ajibu maombi yetu, tumeambiwa ya kwamba asubuhi tukasomewa na mama ya kwamba niite nami nitaitika. So ili Mungu tumuite na aitike haraka, anaitika haraka kwa mtu ambaye ametengeneza uhusiano wake na Mungu, ametengeneza uhusiano wake na Baba. So Mungu hapa ile kitu anataka kila mmoja kama tunamfuata tukatengeneza uhusiano, na uhusiano kutengeneza, tumesomewa Warumi 10:9-8, tukaambiwa ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa ulimi hukiri. So ndio utengeneze uhusiano na Bwana, ni yale ambayo ulifanya. Jambo la kwanza ulifanya, ulimwamini Yesu.
So kama ulimwamini Yesu, ulimwamini kwa mdomo, Mungu ile kitu anataka aone ulimi wako nao unaweza ukaconfess ya kwamba Yesu ni Bwana. Na utakapofanya hivyo, huyu Yesu anaingia ndani yako. Na kitu ambacho kinatajwa pale ni ya kwamba ni wokovu. Wokovu ambao tunauhitaji tutakuwa tuko nao. Na Mungu anapokuangalia anajua ya kwamba uko na mahitaji, uko na magonjwa, wengine wanataka kazi, wanataka biashara, wengine wanataka miujiza ikafanyike ndani yao, wengine wanataka destiny zikapate kukamilika. So ili zikamilike, jambo ambalo Mungu anataka, anaangalia ndani ya moyo wako, anataka aone ya kwamba umefika mahali umemwamini yeye, na kumwamini haumwamini na midomo, anataka moyo ukahusike, na moyo utakapohusika, then Mungu atakuwa yuko ndani yako, na anapokuwa ndani yako, chochote ambacho unakiomba, wandugu, tutakuwa tunapata katika jina la Yesu Kristo. So anayeamini ndio utakuwa ameanza hii safari ya kumfuata Yesu. Jambo la pili ambalo natakikana ufanye kwa maisha yako ndio uonekane unamfuata Yesu baada ya kuamini. Kuamini ni rahisi, maana ndio maana umeacha nyumbani, umeacha shughuli zako, ukasema unakuja kanisani. Hii ni kumaanisha ya kwamba watu wengi wameamini na wale wachache ambao hawajaamini, Mungu ile kitu anataka aamini. So jambo la pili ni kujua know who, ama ni kujua Yesu ni nani. Know who Jesus is. Biblia inasema watu wawili hawawezi tembea pamoja kama hawajajuana ama hawajapatana. So unapoona watu wawili wanatembea kwa njia, wale watu namba one ni mpaka wao wamekubaliana ya kwamba tutembee pamoja tufike mahali fulani. So wataenda watafika kule. So Mungu ile kitu anataka kwanza ukubaliane, na ulifanya hivyo ukakubaliana na yeye. So wakati juu umekubaliana ama umekubaliana na mambo yake, jambo ambalo nataka you build relationship pale. Hapa ndipo utafanyaje? Utaanza kumjua Yesu kwa undani, ukajue ule uweza ambao uko ndani ya jina lake, ukajue huyu Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu wa namna gani. Wale waganga wanajua Mungu wao, na ndio maana hata wanapoenda kuomba they don't go empty handed. Wanaenda wanajua ya kwamba Mungu wao anataka kuku, Mungu wao anataka mbuzi, Mungu wao anataka hivi na hivi, na wanajua ya kwamba huyo Mungu wao wakati wanapoenda nena pale, jambo ambalo litafanyika ni ya kwamba kama ni uzima anataka atapata, ni ukombozi atataka, chochote ambacho anataka yeye huwa anaamini. So sisi ambao tumeokoka ndio tumfuate Yesu. Mungu ile kitu anataka tukawe na uhakika na tukamfahamu sana huyu Mungu ambaye ametuokoa. Mtu ambaye atamfahamu Mungu ni mtu ambaye atajua haya maneno, atajua the covenant ama maneno ya agano ya Mungu, majina ya agano ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Mathayo 16:13, Biblia inasema Yesu anawauliza wanafunzi, watu husema mimi ni nani? Tayari amewaokoa ama amewaita, na alipowaita saa zile walipokuwa wanamtaka, akataka kujua hawa wananijua mimi ni nani. Wanaweza kuwa wananibeba ni kama ambaye ni rafiki yao, wanaweza kuwa wananibeba kama mtoto wa Yusufu na Mariamu, wanaweza kuwa wananibeba kama mtu ambaye ninakaa kwa ile kijiji cha Nazareti ambacho hakina heshima, mtoto wa seremala. So akataka kuwauliza, akawauliza, watu husema mimi ni nani? So wakati alipouliza hivyo, alikuwa anauliza intentionally, anataka kujua the mind ya hawa wanafunzi, anataka kujua mioyo ya hawa wanafunzi. Wale wanafunzi wakasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Eliya, na wengine wanasema wewe ni Yohana.
Maana Yohana alikuwa anabatiza watu, Eliya alikuwa ni nabii mkuu, he was the greatest prophet. Wengine wakasema wewe ni Musa ama one of the prophets. So wakati alipokuwa anauliza, mtu mmoja akabadilishwa nia zake na mawazo yake. Petero akasimama akasema, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, you are the son of God and you are the savior. So aliposema hivyo, Yesu akadakia akamwambia, umebarikiwa wewe Petero, maana si damu na nyama imekufunulia haya, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni. Na akamwambia, kwa mwamba huu nitalijenga kanisa. So ndio tumpate Yesu ama Mkristo yoyote ampate Yesu, jambo ambalo linaonekana liwe ndani ya moyo wako ni kumjua Yesu vile yuko na vile ako, zile nguvu ambazo ziko, umjue Yesu ni nani. Petero alipata ufunuo, akajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, akajua yeye ni mkombozi, akajua yeye ni Mungu mwenye nguvu. So wewe ambaye umeokoka, ndio ufike mahali usichoke, ni lazima ukajue Mungu wako ambaye unamwabudu ni Mungu wa namna gani. So wakati utakapopata ufunuo ya kwamba Mungu ni Mwokozi, wewe utatembea, hakuna kitu ambacho kitakudroba, maana unajua ya kwamba katika mtu huyu Yesu niko na wokovu na niko na uzima. Katika huyu Yesu niko na kila kitu ambacho niko nacho. So hapa Yesu alikuwa anataka kujua the understanding ya wale washirika ama ya wale wanafunzi, na leo Mungu anataka ajue kama unamuelewa. Tulijifundisha kuhusu neno, tukajifundisha kuhusu damu. So wakati uko na hizo vitu tayari unajua ya kwamba kuna nguvu katika hiyo damu ya Yesu, kuna nguvu katika hiyo neno la Mungu. Na jambo ambalo tunatakikana tujue tunaposema Yesu, Yesu ni Jehova, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. So kuna majina ya kicovenant ama ya agano ambayo yako kwa Biblia, na haya majina huwa yana nguvu. Wakati unaomba na unajua haya majina, unapoyataja Mungu, kwa sababu ni Mungu wa agano, unapata anakusaidia na vile yuko yeye anajidhihirisha kama vile ambavyo yuko katika jina la Yesu. So mtu ambaye atapata ufunuo ya kwamba Yesu ni Mwokozi, jambo ambalo linafanyika ni wokovu anapata. Mtu ambaye atapata ufunuo ya kwamba Yesu ni mponyaji, jambo ambalo litafanyika ni uponyaji utakuwa. So kuna majina ambayo Yesu anakuwa described. Jina la kwanza ni jina linaitwa Jehova Shalom. Wakati mwingine tutakuwa na time, nitamwonyesha kwa maandiko majina haya mahali ambayo yametoka. Jehova Shalom maana yake inamaanisha amani. So wakati nitakapojua ya kwamba Yesu anaitwa Jehova Shalom, kama vile Petero aliposema ya kwamba Yesu ni mwana, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Wakati utakapojua hivyo, jambo ambalo litafanyika, then ile amani ambayo iko kwa Jehova itaanza kufuatana na wewe, itaingia pale nyumbani, itaingia kazini, itaingia kwa maisha yako. Na kama kuna vita na matatizo na taabu na dhoruba, jambo ambalo litakuwa, Yesu atakuwa on board na atakuja atasimamisha hayo hizo dhoruba na hizo mawimbi, maana yeye anaitwa Jehova Shalom. So Jehova Shalom inamaanisha ya kwamba God our peace. So nitakapojua ya kwamba Yesu ni amani yangu, hata kama wataniongea, watanipiga, watanisoma, watanifanyia nini, ndio nisumbuke. Jambo ambalo litakuwa ni amani itakuwa, maana Yesu ambaye ni Shalom ndani yangu ako upande wangu na ameingia ndani yangu. So wewe ambaye umeokoka, ndio uweze kumpata Yesu. Unampata Yesu ukijua kwamba huyu Yesu ni Shalom wangu, huyu Yesu ni amani yangu. So unapoingia kwa milima ni shalom, unapoingia kwa mabonde ni shalom, unapoingia kwa maji ni shalom, unapoingia kwa majaribu ni shalom. Hali zinazokuwa ngumu anakuwa shalom, mawimbi yanapokuja anakuwa shalom, maana ni Mungu wangu. So wewe mtu ambaye atajua Ya kwamba Mungu wake ni Shalom, anasimama kama mwanajeshi na huwa haogopi, anakuwa na nguvu, maana anajua ya kwamba huyu Yesu ambaye ninamfuata amenihakikishia amani, amenihakikishia uzima, amenihakikishia ukombozi na amani inashuka. Jina lingine ambalo Yesu anaitwa Shama. Shama maana yake inamaanisha ever present. So mtu ambaye anamfuata Yesu, unaweza kuwa unatembea usiku wa manane uko peke yako, kama hautajua majina ya Yesu, then utakuwa unatembea, hakuna kitu kitafanyika ndani ya maisha yako. Lakini mwanaume na mwanamke ambaye yuko peke yake kwa nyumba ama yuko na mke wake kwa nyumba na anajua ya kwamba Mungu anayemwabudu ni Mungu ambaye anaitwa Jehova Shama, yani ako kila mahali. Daudi akasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Maana kama ningepanda mbinguni, wewe uko, ningepanda ya kuzimu kitanda, wewe uko. So jambo la kwanza, mtu ambaye atapata hiyo analysis ya kwamba huyu ni Shama, ako kila mahali, anajua ya kwamba hata kama ni usiku wa manane ako peke yake, jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba Mungu ako na yeye, na atakuwa na hofu ya Mungu. Atakuwa na hofu ya Mungu. Yule mharibifu anapokuja kuleta majaribu kwako, jambo ambalo litakuja kwa akili yako ni ya kwamba Mungu yuko na mimi. Na kama Mungu yuko na wewe, jambo ambalo utasema ni mtendeje Mungu wangu, nifanyeje uovu namna hii, nimkasirishe huyu Mungu ambaye anatembea na mimi. So wakati unapotembea na Bwana, wakati unamfuata Yesu na umejua yeye ni Shama, hata kufanya dhambi inakuwa ni ngumu. Leo kanisani watu wanafanya dhambi, wanatembea, wanaingia kwa uimbaji, wanaingia kwa wamama, wanaingia kwa wazee, wako na vitu fiche, ni kwa sababu hawajui ya kwamba Mungu wao ni Shama. Anaweza akaingia mahali na akajificha na akaona ya kwamba this one is okay. The pastor is not aware. Yule mama wa kanisa hanijui. Hapo anaangalia, anaona ni yeye peke yake, anasahau ya kwamba Mungu ako ndani yake, na kama Mungu ako ndani yake, shetani yeye ni shahidi, anaangalia. So kila kitu ambacho unakifanya, unapokifanya unafikiria uko peke yako, kuna mashahidi. Shahidi wa kwanza ni wewe mwenyewe, shahidi wa pili ni Mungu, shahidi wa tatu ni shetani, anakuangalia. So wakati tutakapojua hivyo, hauwezi fanya dhambi. Wakati unapojua hivyo, hauwezi ogopa, maana hata wakati ule wa mapigano unajua kwamba Mungu yuko na mimi, yuko na mimi. So wachawi wanapoinuka, unapoingia kwa mitaa ambao wachawi na waganga ndio wanaoperate, wewe unaingia kwa ile mitaa na territory, unajua ya kwamba Bwana ako upande wangu na ako ndani yangu, na kama ako ndani yangu, wewe Bwana ndiye ambaye atafanya mapigano na ushindi utaonekana katika jina la Yesu. So hapa huyu mtu ataendelea kumfuata Yesu, ataendelea kumfuata Yesu, maana anajua ni amani yangu na ako pamoja na mimi, atanishindania, atanifaulisha, atanitetea, atanibariki, ataniponya katika jina la Yesu. Nataka nikusomee haya maneno ndio uende uandike, kama ni kwa kuandika uandike. Jina lingine linaitwa Jire. Jire inamaanisha the provider. Daudi akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. So unapojua ya kwamba Mungu wako ni provider, yeye ndiye anapeana chochote ambacho unakuwa unapata, chochote unahitaji utapata. Unahitaji ndoa utapata, because your God is the provider. Unahitaji kazi utapata, maana Mungu wako ni provider. Unahitaji biashara utapata, maana Mungu ni provider. Ni watoto utapata, hiyo chochote ambacho unahitaji, as long as unajua ya kwamba ninayemfuata, he is my provider. Yeye ndiye ambaye atanifanya nikazae sana, atanifanya hata jangwa yangu isionekane, nyika yangu isionekane, katika jina la Yesu. So hapa Mungu anataka aone, je, umefunguka? Je, unamuelewa? Do you understand God? Je, unaelewa vile Mungu yuko? Juu jina la Mungu ni moja, God, Yesu, lakini kwa undani limekuwa revealed in several ways. Na unapojua haya, then hata kwa maombi unaomba, Yesu wewe ni Jire, Yesu wewe ni provider, Yesu wewe you are my redeemer, you are my shalom, you are my everything.
Jina lingine linaitwa Rafa. So wale wagonjwa wote wanapojua ya kwamba Yesu wao ni Rafa, inamaanisha ya kwamba wakati unapoumwa na kiuno, Bwana anakuponya. Unaamini ya kwamba kwa kupigwa kwake nimepona, nilipata kupona. So yale mapigano, yale shida na zile tabu, jambo ambalo linafanyika, yeye anaitwa Rafa, ni mponyaji, anaponya. Yesu akasema nalikuja watu wawe na uzima tena wana tele. So yeye mwenyewe ni uzima. Ninapomfuata namfuata with confidence, maana ni uzima, ni amani, ni ushindi katika jina la Yesu. So kuna jina nyingine inaitwa Jehovah Nisi, fighter. He knows how to fight. Anaitwa Elohim the creator. Anaweza akatengeneza chochote ambacho unataka. Mwingine anaitwa Ra, anamaanisha our peace. Shalom ndo nimepambia our peace. Kuna jina inaitwa Ra, nitakutafutia maana yake. So wakati umejua haya, then utakuwa umejua ya kwamba huyu Yesu ni namna gani. Yesu ni neno. Yesu yeye mwenyewe amekirimiwa jina ambalo limepita majina yote. Huyu Yesu ako na nguvu, hakuna kitu ambacho anashindwa nacho. Kama ni kubariki anabariki, akitaka kufungua milango yeye anafungua milango yako yote ambayo imefungwa. So wakati nitakapojua hivyo, ninampata na confidence. Ni kwa nini watu hawana confidence? Wale wanafunzi wakati walipoletewa mtoto ambaye alikuwa ako na ile kifafa, wakashindwa kutoa shetani, maana walikuwa hawana confidence na Mungu wao. Wewe ambaye umeokoka, Mungu anataka ukawe na ujasiri na Mungu wako. Na mtu ambaye atakuwa na ujasiri na Mungu wake ni atajua huyu Mungu wake yuko na uwezo namna gani. Leo hii tunasema Amerika wako na nguvu, ni wako super power, ni kwa sababu ya ule nguvu ama zile vifaa ambazo wako nazo. So huyu Mungu wetu, jambo ambalo unatakikana ufanye ndio umfuate. Fuata mtu ambaye unajua ako na power, ako na nguvu, na kama yuko na nguvu, then wewe be confident with your God. Wakati wa magonjwa unamwambia Yesu wewe ni healer. Wakati wa confusion unamwambia wewe ni amani yangu. Wakati wa vita unamwambia wewe ni nisi wangu, leo unanipigania vita. Mimi kazi yangu ni kukaa, tuliza hizi dhoruba, tuliza haya magonjwa, tuliza hii njaa, ondoa haya madeni, ondoa hii rejection, ondoa hii kukataliwa. Jambo ambalo litafanyika, Yesu ataona hapa nimepata mtu ambaye ako serious, ananifuata katika jina la Yesu. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata, so anataka aone unapata mtu, unamfuata ukiwa unaelewa yeye ni mtu wa namna gani katika jina la Yesu. Anayemfuata Yesu, jambo la tatu ndio tumfuate Yesu vizuri. Yesu anataka aone ya kwamba our senses have been developed. Hiyo kichwa yako ikikatwa, iko na macho na iko na masikio, iko na mdomo na kuna akili ndani na kuna zile hisia. So those senses are very important. Na ili tumpate Yesu, Mungu anataka aone ya kwamba our senses have been activated by the Lord. Zimeamushwa. Hisia zetu kwa Mungu zimeamushwa, macho yetu yamefunguka, akili zetu zimefunguka. Na wakati akili zimefunguka, utakapofundishwa neno litakuwa linaingia, utakuwa unakumbuka kama usiku na mchana. Hautakuwa ni mtu wa kusahau, hautakuwa ni kama zile mbegu ambazo zimepandwa katika njia miba ama kwa mwamba. Utakuwa ni mbegu ama moyo, akili ambayo moyo wake umepandwa katika mchanga mzuri. Wakati neno la Mungu linaponenwa unakamata, na ukikamata unapata linaenda linazaa mara mbili, mara 30, 60 na mara 100, kulingana na understanding na capability ya wewe na mimi vile tulivyo katika jina la Yesu. So Yesu ile kitu anataka tumfuate. Kama unamfuata Yesu, uwe ni mtu wa kusikia sauti yake. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 10:27, Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. So kondoo wa Kristo huwa wanafanyaje? Masikio yamefunguliwa, wako na zile zinaitwa ear plug, inaitwa ear pad ya kutoa uchafu kwa masikio, na hiyo kazi huwa inafanywa na Roho Mtakatifu. Bwana ananena, anajua ya kwamba hii ni sauti ya Mungu. Bwana ananinenea mimi ya kwamba hii nisipate hii njia. Na watu wengi wamechanganyikiwa ama wamekosa hatima zao kwa kukosa masikio ya kiroho. Bwana anakunenea, anakwambia ya kwamba this is your house, hii ni ndoa yako, na mtu amekuja, hii ni ndoa yako, lakini kwa kukosa kusikia Bwana unapata hiyo muujiza inaenda. Bwana anakwambia ya kwamba hii ni biashara yako, kwa kukosa kusikia Bwana hiyo opportunity inaenda. So unapata kwa kukosa kusikia Bwana, kwa sababu masikio yetu yako na makoto, jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba tunakuwa wasted, tuna waste time tukistruggle na tuking'ang'ana, maana wakati Bwana alipokuja ndani yako, you are not spiritual, haukuwa kiroho. Na hapa Yesu anataka kuonyesha kama tunataka kumfuata ndio tukapate zile baraka zake, masikio yako yawe yamefunguka. Na mtu ambaye atafunguliwa masikio ni mtu ambaye atakubali Bwana aingie ndani yake na aamue kuacha vitu ambazo yuko navyo, vitu ambazo ni za shetani, mizigo ambayo haina mbele wala nyuma. Wakati utakapoamua hivyo, jambo ambalo litafanyika, hata mawimbi itakuogopa. Juu yale masikio, wakati maji yanakuja, si unasikia mapema yolanda. Wakati danger inakuja, unasikia, unakimbia. Wakati mambo mabaya yanakuja, tayari umesikia, juu kuna ile mishindo. Mnajua nyoka, nyoka saa zile amekaa pale anasikiza footsteps. So wewe nawe masikio yako yatakapofunguka, jambo ambalo litafanyika, hata kama shetani yuko Marekani, utasikia wanapopanga njama, hiyo njama itakuja. Hapa ndipo senses zinatakikana ziwe wazi. Unapata mtu yule amefunguka, anaanza kuona maneno kwa ndoto, kwa macho anaona, maana the five senses zimefunguka. Na mtu kama yule anatembea na Bwana, anatembea na Bwana. Bwana anamwambia ya kwamba nimekuita sasa pale ambapo umefika, nataka udeclare uzima, nataka uondoe hii roho ya uganga na uchawi, nataka uondoe hii roho ambayo inakamata watu kwa ulevi, uondoe hii roho ambayo imekamata watu kwa uzinifu na uasherati. Huyo ni mtu ambaye fahamu zake za kiroho zimefunguka na anasimama kama nabii, anaanza kudeclare, anaanza kudeclare kama Ezekiel. Ezekiel anapoonyeshwa, anaonyeshwa maana kiroho chake kiko wazi. Sema amen. Mpigie Bwana makofi. Naona mtu anasinzia. Anaonyeshwa kwa sababu kiroho chake kiko wazi. So our senses, tukitaka kumpata Yesu na tubarikiwe, tunatakikana tufunguliwe. Watu wengi tunakosa destiny, tunakosa kesho yetu, maana tumefungwa. Hata watu wanapokuhubiria unaona wananisumbua, wananisumbua. Hii ni style yangu, this is my design, this is my style, hii ni hali yangu. Si hali yako, ni shetani anakudanganya. Ukaishi katika hiyo hali, ndio ukakose kesho yako. Wengi wamepoteza. Saa hii wangekuwa ni madaktari, wangekuwa ni maaskari, wangekuwa ni watu wa heshima, lakini kwa sababu ya kukosa kusikia Bwana, leo they are struggling. Maana wakati Bwana alipokuja, masikio yako yalikuwa yamewekwa pamba. Leo shetani anaweka watu mapamba ya kiroho. Nataka Mungu akusaidie, macho yako yakafunguliwe, macho yako yakafunguliwe, masikio yakafunguliwe, ulimi wako ukafunguke, ule ulimi mzito kama wa Yeremia ukafunguliwe, na ukaanza kunena na kudeclare maneno ya Mungu katika. So mtu ambaye anampata, kama ukitaka kupata Mungu ushinde, unajiangalia, huu ulimi wangu huwa naweza nikanenea hii hali, jiko yangu haina chakula, maisha yangu yamekuwa magumu, hata natafuta kazi hakuna, kumekuwa ni kama ambaye ni confusion. Je, unaweza ukasimama na ukaanza kudeclare ukijua ya kwamba Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu ambaye yuko na nguvu, hakuna kitu ambacho Anashindwa. So you start declaring, declaring. Yesu akasema na wengine niliwapatia manabii, wengine nikawapatia walimu, wengine nikawapatia uchungaji, na wengine nikawapatia karama tofauti tofauti. So kama tutakuwa wazi, tumfuate Yesu tukiwa tumefunguliwa. Wajua hata Yesu tunapata ule ujanja wa Yesu. Yakobo alifunguliwa akapata ujanja na akapata ujanja. Alipopata ujanja leo anaitwa Israeli, maana alifunguka, na kufunguka kwake kulikuwa ni kukaa kama hivi hivi, kukaa, anakaa kwa nyumba in the tent, meditating the word, thinking about the word, thinking about God. Wewe unaweza ukakaa ukatulia, ukaacha shughuli zako ukasema ya kwamba nimechoka na hii hali. Mama amesema ya kwamba the church is growing. Je, unaweza ukasimama na ukasema ya kwamba Bwana amesema ya kwamba tutazaa matunda, matunda yetu yatakaa, na ukasimama ukaanza kudeclare ya kwamba kile kizuri kinachokuja kitakaa, kitakaa, kitakaa. Sukari ikija ikae, fedha zikiingia ikae, mali ikija ikae. So kufunguliwa, kondoo wangu husikia sauti ya Bwana. Wakati umekumbuka na unasikia sauti ya Bwana, then kuna kitu kinaitwa obedience, kutii. Hata kutii kwako haitakuwa ni ngoma, itakuwa ni rahisi, maana unajua Bwana wangu anataka hivi. So unapata, you just follow. Kitu ambacho kilifanya mtu anaitwa Sauli, sema Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme ambaye alipatikana wakati anaenda anatafuta punda ya babake, na wakati alipokuwa anaenda nakutana na mtu anaitwa Samueli akiwa anaomba, na within that period ndio utukufu unamshukia, anawekewa mikono na anakuwa mfalme, na akapewa instruction na mtumishi wa Mungu. Lakini alipoambiwa sasa, nimekupatia, I have given you the honor, the authority, the power, nimekupatia kila kitu, nataka uende ukaharibu hawa watu wanaitwa Waamaleki. Hapo ndio ngoma ilikuja na ikamkosa maisha yake yote na kizazi chake. Kuna mambo unaweza ukafanya yakaharibu kizazi chako. Saa hii unapotembea kwa maboma unapata wengine wameharibikiwa, ni kwa sababu wakati ule walipokuwa vijana, walipokuwa ni wamama kama wewe, they didn't hear the voice, they didn't obey the voice, hawakutii. So wewe uko na nafasi, Bwana amekupatia nafasi, uko na hamu, uko mzima na uko salama, unasikia sauti. Baada ya kusikia sauti, Bwana anataka ukafike mahali ukaanze kumtii. So mtu ambaye anamtii anaangalia huyu Yesu, tumeangalia anaitwa Jehovah Tsidkenu, he is a righteous God. Na kama ni mtakatifu na mimi nampata, hakuna vile Yesu atakuwa ni mtakatifu na mimi niwe mwenye dhambi. Yeye alichukua dhambi zangu, so anataka number one nikawe mtakatifu. So naanza kuangalia ni mambo gani ambayo yanaweza yakastain my spiritual purity. Unaangalia ni uzinifu na uasherati unaweka kando, ni mwili unaweka kando, ni mambo ya dunia unaweka kando, mitindo ya dunia unaweka kando. Unaangalia kwa nyumba yako ni kitu gani ambacho kinaweza kikakubana ukafanya kikakusteni na huu wokovu ukawa hautakuwa wa thamani, na unamwambia Bwana, hakuna kitu ambacho kitachukua usukani ama kitachukua ama nafasi yako ndani ya moyo wangu. So mtu ambaye atasimama na aanze kusema hakuna kitu ambacho kitachukua nafasi ya moyo wangu, ni mtu ambaye amefanya maamuzi, akaangalia uovu na uchafu, akaangalia kazi na biashara, akaangalia watoto, akaangalia familia, akaangalia jamii, akaangalia maisha ya kila siku, na aseme ya kwamba hivi havitanitenga na uhusiano huu wa Yesu. Paulo 8:35 ya Warumi anasema ni kitu gani kitanitenga na ufalme wa Mungu ama na utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu? So ni kitu gani ambacho kitakufanya usimfuate Bwana? Kama ni dhambi unaangalia, kama ni uovu unaangalia, kama ni mahusiano unaangalia, kama ni relationship unaangalia, chochote ambacho kinaweza kikadrain the anointing in your life, Unaichukua unaiweka kando. Na hapa ndipo watu wengi huwa hawana. They come to church, bado kuna vitu wameshikilia, wanakuja kanisani, kuna mambo anasema ya kwamba hii ni mila kwetu, hii ni itikadi ya kwetu. Yesu alimalizia hiyo mila, alikufia hiyo mila. So kama unataka kubarikiwa na huyu mtu ambaye unatembea na yeye, ni lazima ufike mahali ukakae kama huyo na kuwa kama huyo. Inamaanisha ya kwamba you are righteous. Masikio yamefunguka, your senses are open. Sema amen. So maswali mama, maswali. Wewe vile ambapo uko sahihi, funga macho. Kila mtu afunge macho na anza kuwaza mawazo yako ama maisha yako, vile ile maisha ambayo uko. Je, inapendeza wewe umfuate Yesu vile uko? Juu kuna mitindo umeambiwa, umefundishwa, umeenda kwa rali za vijana, umeenda kwa mafundisho ya vijana, na hayo mambo kwako unayafanya. Mwingine akaniambia kwamba bado niko na mwili, na kama niko na mwili ndio tunaanza, tunatakikana tuwe na uhusiano na relationship. There is time for everything. Kuna kitabu kinaitwa Mhubiri, Ecclesiastes. Mhubiri 3:3 anasema kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa maua kutoka, kuna wakati wa majani na kuna wakati wa kupanda. There is time for everything. Kuna wakati ambapo utakuwa nyumbani, you will be enjoying the flesh. Utakuwa una enjoy. Wakati utakapokimbilia hizo hali, jambo ambalo linafanyika, ile destiny yako unaikata. Saa hii wengine wangekuwa wanaishi katika nyumba ambayo iko na AC, maana umebarikiwa, you paid the price, you paid the price of everything you are receiving. So leo kama unataka kushinda na kufaulu na kuishi maisha mazuri, jambo ambalo Mungu anataka ulipe gharama, gharama ya kumpata Yesu, na hiyo gharama ni kuchagua ile kitu utatembea nayo. So hii ni kumaanisha kuna mahusiano wa ndugu mtakata ambao si ya kimungu, any fake relationship, chochote ambacho kinaweza kuka dismantle the anointing. Nataka msome hii kitabu cha mwili kupambana na roho. Mwili unapambana na roho. Ni Wagalatia, Galatians, kwa wapi? Wagalatia 17 na 18. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya jambo lolote. So nataka muelewe hapa. Juu najua nikitaja mwili na roho watu wanajua ni washerati. Mwili saa zingine unasikia uko heavy, hautaki kuomba, ni wakati wa maombi na you don't feel like praying. Mwili unakusukuma kwa appetite. Wakati watu wanafunga, you are just eating. Mwili unakusukuma kwa starehe. Wakati ambapo unahitajika uwe umesacrifice for the Lord, unakwambia ni wakati wa kujivinjari, ni wakati wa kwenda beach, watu wako kwa kwaya, ni wakati wa kunipeleke beach nikaone bahari, nipeleke kule kwa hoteli nikaone vinono. That is the work of the body. Na huwa inaenda contrary to the spirit. Roho inataka imbe mataifa yote yanakufahamu, hiyo inanoa moyo. Roho inataka mtu aimbe damu, hiyo inasafisha moyo. Roho inataka ipelekwe mahali ambapo umekaa unasikia neno. Wengine unapata wanajificha kwa manyumba, they don't want to go to church, wakisema ya kwamba Mungu yuko kila mahali. Hiyo ni uzito wa mwili. Mwili unataka kukufanya iko juu. The moment hauko na wenzako, tayari umetengeneza an opportunity to the devil. Wakati uko peke yako, Paulo akasema and not forsaking the assembling of believers.
Na msiache kukusanyika kama desturi ya wengine. Mwili utakwambia kwamba haina haja kuenda ile maombi ya wamama, haina haja kuenda ibada ya Tuesday, haina haja kuenda kesha, mwanzo umechoka. Hata ule pasta anajua kwamba wewe unatoa fungu la kumi, so unaenda kazini umechoka, anajua ya kwamba huo unatoa fungu la kumi, so wewe just sleep. Na unapolala shetani anakuja, anajua huyu nimemkanyaga, maana nimemfanya amekuwa wiki, amekuwa dhaifu, huyu nimemfanya amekuwa dhaifu. So anakuja anakuroga vile ambapo anataka. Sema amen. Haleluya. So wandugu, kama mwili unashindana na roho, ni lazima tukatafute mbinu ya kushinda. Mwili kama unashindana na roho, tafuta mbinu ya kushinda. Kwa wale vijana, unapata mwili unakusukuma kwa uzinifu na uasherati. Ameokoka, lakini anaambia hii, wajua nilikuwa niko nayo na siwezi iacha, wajua nikiacha pengine huyu mtu atanioa, atanifanya nini? Huo ni ujinga mtupu na ni upuzi mtupu. Mtu ambaye ameokoka atamwambia Bwana, wewe unajua, na hivi ndivyo.